Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Watu wanakuwa wanasema kwamba Juma Lokole ni mnafiki na Juma Lokole anakuwa anafanya vitu, anaweza kapost taarifa fulani inayomhusu Zari ili watu wamtukane kwenye comments. Timu Zari wanakuwa wanalalamika sana kwamba Juma Lokole tumeshamjua mchezo wake, anachokuwa anakifanya ni kumdhalilisha Zari. Anaweza kaposti picha ili watu waje wamkosoe Zari wamtukane. Kwa hiyo timu Zari, Juma Lokole washakushtukia mchezo wako unaofanya, na huwa wana mind sana pale unapokuja kumposti Zari. Hawapendi kwa sababu wanajua kwamba wewe ni mnafiki. Kuna kipindi cha nyuma Juma Lokole alikuwa anaonekana hadi kwa Zari the Boss Lady, anaenda na comment kule anafanya nini, lakini timu Zari akasema kwamba huyu wewe ni mnafiki sana. Hata Zari mwenyewe alisha kusema kwamba Juma Lokole, leo unanisifia, kesho unakuja unanitukana. Leo unaongea hivi, kesho unakuja unabadilika unaongea hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye wanamwamini kabisa huyu ni mnafiki, hana ukweli wowote. Akikwambia nakupenda, usijiaminishe kwa asilimia 100 kwamba Zari, Juma Lokole kaniambia ananipenda, unaweza kichwa kikakuvimba. Juma Lokole ameweza kuposti hapa picha akimwonyesha mwanadada Zari the Boss Lady na kuja kumsifia kama kawaida yake, kaandika ujumbe, lakini comments za watu timu Zari wakasema kwamba wewe Juma Lokole hautujui vizuri, wewe ni mnafiki sana, kwa sababu kila siku ukifanyaga kitu huwa unafanya unatafuta followers aidha au unataka tu Zari umwaibishe atukane kwa watu, hicho kitu ambacho sio kizuri. Kaposti picha kama inavyoonekana hapo, Zari the Boss Lady na kuja kusema kwamba Zari the Boss Lady ndo kiboko yao wabongo wote, kubali kataa, kwamba Zari the Boss Lady ndo kiboko yao wabongo wote, kubali kataa. Lakini juzi kati hapo kamcheka Zari the Boss Lady na kusema kwamba Zari the Boss Lady shughuli yake ya birthday party ilibuma kwa sababu ilizidiwa na Wema Sepetu, ya kwake ilionekana wala hakuongelewa sana wala kupostiwa mtandaoni, lakini Wema Sepetu alipostiwa kila sehemu. Huyu ni Juma Lokole, lakini leo anasema kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke kiboko yao wabongo wote, kubali au kataa. Huyu akaja kusema kwamba wabongo sisi ndo kiboko yake, tusipompa kiki yeye anapotea kabisa, maana anategemea kiki kutoka Tanzania. Juma Lokole umejisaulisha eh? Huyu ni shabiki. Hao ndo timu Zari wanakuwa wanaumia kwa sababu Juma Lokole anakuwa anamposti ili aweze kutukana Zari the Boss Lady. Huyu anasema bado kusema kwamba wabongo sisi ndo kiboko yake, tusimpa kiki na yeye anapotea. Huyu anaitwa Maite akasema kwamba sio wabongo wote, sema baba watoto wake, si pia yule mifupa yenu alitrendi tu ile siku alitumwa kama robot YouTube. Sasa hii ako wapi? Comment yake imesharudi. Aise. Wanasema kwamba sio wabongo wote, sema baba watoto wake, si pia yule mifupa yenu alitrend tu ile siku alitumiwa kama robot YouTube. Maana yake hapa anamaanisha Wema Sepetu. Anasema kwamba sasa hii ako wapi? Comment yake imesharudia 200, kiboko yenu Misa na trend bila kiki ya Mondi. Kwamba Wema Sepetu ndo na yeye pia anategemea alitumiwa na Mondi kuboost ngoma yake eti kama robot YouTube la watu na mambo. Unasema kwamba we ni mpuuzi tu, yani wakala mrefu alafu utumbo mtupu kama trako la biki. Unaweza kwamba yani paka nime watu hapa wanatukana timu Zari, unaona hapa wamemind sana, lakini wachokiandika ni matusi. Wanasema kwamba kawafundisha maisha sasa hivi unasikia kila mtu anasema I'm single mom, nitalea mwenyewe kama Zari. I love you Zari, I love you Zari so much. Wanasema kwamba Zari kawafundisha maisha wa bongo wengi kuwa masingo mama, kwa sababu sasa hivi utasikia nitalea mwenyewe kama Zari the Boss Lady. Mbona Zari kalea watoto wake watano wote? Wanasema kwamba Zari ni moto, sema wenye makasiriko ndio wanaomchukia, lakini Zari ni kiboko sana. Wanasema kwamba Juma Lokole wewe ni mnafiki sana. Juzi tu umetoka kumsifia Wema Sepetu ndio kiboko, leo hii tena umehamia kwa Zari the Boss Lady. Acha unafiki Juma Lokole, utakufa mdomo wazi wewe. Wanasema kwamba Zari nitampenda zaidi na zaidi, kipenzi changu mimi, ni BFF wangu kabisa huyu. Wanasema kwamba Zari she is so lovely, intelligent, superwoman. Bila yeye Instagram inakuwa boring because she inspired many people. She is my role model. Juma Lokole bila Z una trend, how trend kiukweli mimi nakwambia. Timu Zari hapa naona nakwambia Zari ndo kila kitu, Zari ndo role model, Zari ana akili sana, Zari ni mpambanaji. By the way ana sifa zote hizo, ni mjasiriamali pia, msisahau. Unasema kwamba hakuna mwanamke mzuri kama Zari, ila ukimchokoza utaona moto wake. Zari ni kiboko yao kikweli wa Tanzania. Wanasema kwamba kiboko wa nani Juma Lokole wewe, acha unafiki mkubwa, peleka unafiki wako kule. Wanasema kwamba tumeisha msahau kwa kweli, amepumzika kwa amani, maana alijua kutupeleka, lakini kwa sasa hivi hana jipya kabisa. Kwamba wameshamsahau kweli. Umemsahau kabisa kabisa Zari the Boss Lady sasa hivi umeshamsahau, hayupo tena kwenye ramani. Alikuwa ni zamani zamani ndo akawa anapeleka, lakini sasa hivi hana jipya. Hao ni maoni ya shabiki moja, anadai kwamba Zari sasa hivi akasaulika. Sema tu siku hizi ameshapunguza mambo ya mitandao kwa sababu umri unaenda, kila siku kushinda mitandao inakuwa sio ushikaji wala haipendezi. Inabidi sometime unawaachia vijana na wenyewe wachukue nafasi, lakini wewe ukishakuwa mtu mzima unajiepusha, anza kushindana na posti mtandaoni kama kina Paula ili weje, ukishakuwa bana vitu vingine una skip. Wanasema kwamba of course kabisa Juma Lokole umeongea ukweli, huyu mwanamke kwa sasa ndo kiboko yao wabongo wote. Wanasema kwamba huyu dada kiboko kawafundisha mengi, walikuwa wanataka kwamba huyu dada ni kiboko kikweli, kawafundisha mambo mengi. Walikuwa wataki kuzaa, kuogopa kuzeeka, lakini tangu wamjue yeye anazaa na hazeeki. Kila mtu sasa hivi amezaa bongo hii. Jamani, kwamba Zari ndo kafundisha hadi wanawake kuzaa mastaa. Wanasema kwamba Juma, nimekuelewa sana, wewe ni mnafiki mno. Wanasema kwamba siku hizi ila kapoa jamani, sijui kafanyia, sijui kakosewa, sijui kafanywa nini. Wanasema kwamba mama lao kama mama lao, kiboko yako wewe Juma Lokole hapa ametukanwa sana. Wanasema kwamba Juma, Mungu anakuona wewe ni kigeugeu. Anyway, mwenye atakuchukia Juma Lokole au kuchukulia serious, huyo anaweza jinyonga, lakini Juma Lokole wewe ni kigeugeu sana na ni mnafiki mno. Kwa anayejua hataweza kusikiliza. Wanasema kama huku mnene huku mwembamba, kiboko yangu ni Mungu tu na wazazi wangu na mume wangu, sema hao ndo kiboko yangu, lakini Zari wapi? Wanasema kwamba Zari anapenda nguo nyeupe jamani. Wanasema kwamba kwa simulizi tamu basi ucheki. Wanasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kiboko ya nani wewe? Sema Zari ni kiboko yako kwenye ule Wanasema kwamba ni mwanamke mwenye kujitambua sana. Wanasema kwamba Juma unatukosea sana isie kiukweli. Wanasema kwamba hivi kwa nini wake zake Mondi hawajamuishi birthday party yake? Kuna nini kinachoendelea jamani? Juma, naomba utujuze tujue. Wanasema kwamba King Bae hatumuoni siku hizi, kaelekea wapi jamani? Wanasema kwamba ni kiboko kweli kweli. Wanasema kwamba Honorable Mama T ya yuko peke yake Tanzania nzima. Wanasema kwamba Juma Lokole wewe ni mnafiki, leo hii unamsifia Zari. Aha, haya bana, yetu macho tutaona mengi sana mwaka huu. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Dropisha comment yako sasa nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.